Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi na tumekaa tukiuliza ni kwa nini mama alienda. Ni kwamba Yesu alikuja baadaye, alikuja nyuma ya watu hawa. Na kama kawaida ukienda harusini, ili unakuja ndivyo unasafiwa. Wale walianza kusafiwa kwanza walikuja mapema. Sasa Yesu amekuja mahali amekaa, wametindikiwa na divai. Ila Mariamu alikuwa anajua vizuri, huyu ninayemwambia haya sio mgeni tu kama wale wengine, sio kama vile ambavyo sisi tumealikwa. Ni mgeni ambaye ni tofauti, ni mgeni ambaye anaweza kufanya muujiza. Bwana asifiwe. Ya kwamba ni vizuri kujua ni nani yule ambaye umealika. Unaweza kualika mtu ambaye anaweza akaleta utofauti katika maisha yako. Unaweza kualika mtu kwa jambo lako ambaye ataleta utofauti katika maisha yako. Kwa hivyo maandiko yanasema ya kwamba Yesu akamuuliza ya kwamba mama, nina nini na wewe leo? Kwa maana wakati wangu haujafika. Wakati wa kufanya muujiza haujafika. Ambia jirani yako, muujiza hufanywa na mtu. Mtu ndiye hufanya muujiza. Sio watu wengi wanangojea muujiza ufanyike. Muujiza hufanywa na mtu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo baadhi ya watu wale ambao walialikwa, bwana harusi huyu alialika mtu mmoja ambaye alikuwa ni wa muhimu sana, ambaye ni mtenda miujiza. Jina lake anaitwa Yesu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mama akimjua Yesu akawaambia kwamba divai imetindika. Kwa hivyo Yesu akamuuliza, niko na nini na wewe? Mariamu akajua kwamba hiyo mimi ujumbe nimesha kuisha kufikisha. Bwana asifiwe sana. Watu wengi wanapoomba huwa wanangojea kuona ishara. Huwa hawaamini ya kwamba kile ambacho nimeomba kimesha kuisha kufika. Bwana asifiwe sana. Lakini nashukuru kwa sababu ya Mariamu. Mariamu alipofikisha huo ujumbe tu, alipoomba tu ombi hilo ya kwamba hawana divai, hakuendelea pale, hakusikiliza zaidi ya vile ambavyo anaambiwa ya kwamba saa haijafika. Alienda kwa wale watumishi akawaambia, sikilizeni, chochote kile ambacho atawaambia mfanye, hilo fanyeni. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba kwa sababu kile ambacho atakachokisema mkikifanya, muujiza utatendeka. Bwana asifiwe sana. Na maandiko yanasema ya kwamba Yesu, tutafute kile ambacho ninasema funguo hizo, ya kwamba Yesu kazi ya kwamba jazeni maji kwa haya mabarasi, jazeni maji. Na maandiko yanasema wale watu wakajaza maji, na walipojaza maji akawaambia kwamba tekeni hayo maji, pelekeeni mkuu wa sherehe. Na maandiko yanasema walipofanya hivyo, yule mkuu wa sherehe kuonja yale maji, maji yalikuwa yameshabadilika ikafanyika divai. Bwana asifiwe sana. Na yule mtu akabaki akishangaa, na bwana harusi akimuuliza ya kwamba imekuwaje wewe, ya kwamba watu wote hawafanyi kama vile wewe unafanya, ya kwamba wanaleta ile divai nzuri kwanza, watu wakinywa wakitosheka ndio inatiwa maji. Bwana asifiwe sana. Sasa maandiko yanatuonyesha ikaleta muujiza katika maisha yetu, kwa sababu kila mmoja wetu, mimi najua kila mmoja wetu anahitaji muujiza. Bwana asifiwe sana. Kila mmoja wetu, kuna kitu ambacho wewe unataka kifanyike, kuna kitu ambacho unataka kupata, kuna vile ambavyo unataka lakini haijakuwa. Sasa ni nini kile ambacho ninapaswa kukifanya? Ni nini kile ambacho ninaweza nikafanya ili muujiza huu ambao ninauhitaji upatikane? Jambo la kwanza ambalo tumeona ni kwamba Yesu alikuwa amealikwa kwenye harusi. Kwa hivyo hatua ya kwanza, kama unataka muujiza utendeke, lazima umwalike Yesu katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kuna invitation. Kama unataka muujiza utendeke, kwa maana Yesu ndiye mtenda muujiza. Nimesema ya kwamba muujiza hutendwa na mtu. Yule mtenda muujiza akiwa hayupo, kama hayupo katika maisha yako, muujiza hautatendeka. Bwana asifiwe sana.
Na kwa hivyo ni lazima umwalike, lazima umwambie kwamba Yesu, karibu katika maisha yangu, kwa sababu mimi ninataka nitendewe muujiza. Wewe ukiwa mtenda miujiza katika maisha yangu, nitaishi nikiwa mtoto wa miujiza. Bwana asifiwe sana. Popote pale nitakapoenda, hakuna kitu ambacho nitakuwa ninahitaji kikose kupatikana, kwa sababu mtenda miujiza niko naye. Bwana asifiwe sana. Watu watakuwa wanakuona tu na wanakuita kama ni mtu wa miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni lazima umwalike. Yesu alikuwa amealikwa kwenye hiyo harusi. Hebu fikiria ya kwamba kama asingekuwa amealikwa na divai imetindika, wageni hawaja kunywa, ile aibu ingepatikana pale. Na vile ambavyo sisi tunafanya ni kwamba ukienda harusini ukose kukula, utasema hiyo harusi ilikuwa si nzuri. Kwa nini hatukukula? Hatukukunywa kile ambacho kilikuwa kimetengenezwa tayarishwa pale. Kwa hivyo tunataka tukule. Kwa hivyo the first thing ni kwamba lazima uhakikishe ya kwamba mwaliko umefanyika. Yesu akawa amealikwa kwenye ile harusi. Hivyo chochote kile ambacho kitatendeka kwa hiyo harusi kutoka hapo, kwa hiyo shughuli ambayo wewe uko nayo, chochote kile kitatendeka, kwa maadamu amealikwa Yesu, tayari yuko kwenye hicho ambacho wewe unataka kukifanya. Ya kwako pengine si harusi, ya kwako pengine ni biashara. Je, wewe umemwalika Yesu kwa hiyo biashara? Kuna watu wanafanya biashara lakini Yesu hayuko. Pengine ni kazi wewe unafanya lakini Yesu hayuko. Bwana asifiwe sana. Sasa najua wengine wanaangalia hivi wanauliza, vipi sasa Yesu anaweza kukosekanaje kwa hiyo kazi yangu? Ana share gani yeye? Yesu ana share gani kwa hiyo biashara yako? Ili ujue ya kwamba hujamwalika kwa hiyo biashara, lazima awe na share. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana hawezi kukubali iishe, kwa sababu anasema ya kwamba I am a shareholder in this business. Niko mimi na kitu katika hii kazi. Kwa hivyo sikubali hiyo kazi iharibike, sikubali hiyo biashara iharibike, sikubali hii ndoa iharibike, kwa sababu mimi niko na share kwa hii kazi. Bwana asifiwe sana. Ambia jirani yako, alika. Lazima ufanye mwaliko. Na Yesu anafanya kualikwa. Hakuna lingine, ni kumwalika. Unamwambia karibu kwa hii biashara yangu, karibu kwa hii fedha. Kuna watu ambao hawajamwalika Yesu katika kazi, fedha zao. Pesa yako ni pesa. Ukisikia kwamba ni kama kunaitishwa tu mapeni, haya sasa tayari roho yako imechafuka, unasema kumbe ni wale wale. Pesa wanaanza kuitisha. Kwa sababu pesa yako wewe haujamwalika Yesu kwa hiyo kazi, kwa hiyo fedha yako, hana share na hiyo kazi yako. Na ni vizuri, kwa maana kuna wakati zinakatika, kama vile divai ilitindika, ilikatika divai kukawa sasa hakuna. Kwa hivyo sherehe imesimama. Kwa hivyo maisha ya mtu inaweza ikasimama kwa sababu kile ambacho ulikuwa unategemea kimekatika. Bwana asifiwe sana. Sasa ikiwa amekaribishwa Yesu katika hiyo kazi, katika hiyo fedha, katika hiyo huduma, akiwa amekaribishwa, ya kwako tu ni kufanya ombi. Na hiyo inanipeleka kwa hatua ya pili, ya kwamba hatua ya pili ni kufanya ombi, intercession. Bwana asifiwe sana. Intercession ni ombi ambalo linafanywa na mtu kwa niaba ya mwingine. Bwana asifiwe sana. Na Mariamu alikuwa pale, yeye ndiye alikuwa intercessor, yeye ndiye alikuwa muombezi. Akaenda kwa Yesu akawaombea hawa wenye harusi, akawaambia kwamba ka divai kamekatika. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hebu uliza jirani yako, wewe una mtu anayeweza kukuombea wakati uko na hitaji? Intercessor, mtu ambaye anaweza kukuombea. Kwa hivyo ni vizuri kuhakikisha wale watu ambao umealika. Maandiko yamesema ya kwamba Mariamu pia alikuwa amealikwa kwa harusi. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo pamoja na kualika Yesu, lazima ualike intercessor. Bwana asifiwe sana. Mtu ambaye anaweza akaliombea hilo jambo lako, kile ambacho wewe unahitaji, kile ambacho kimeharibika kwako, pengine huyu ambaye ni intercessor wako ataenda mbele kabla wewe hujaenda. Bwana asifiwe sana. Ataenda angalie hivi aone ya kwamba vile ambavyo namjua fulani, naona kama kuna tatizo.
Magoti niombe. Kwa hivyo hatua ya pili na funguo ya pili ni kufanya maombezi. Bwana asifiwe sana. Akaenda akamwambia Yesu, hawa watu hawana divai. Bwana asifiwe sana. Nimesema uulize jirani yako, wewe una mtu ambaye anaweza kweli kukuombea wakati unahitaji? Wakati wewe unahitaji, wewe hata kabla hujaenda, yule bwana harusi alikuwa amekaa tu kwa meza. Hata kama amejua ya kwamba harusi nilifanya na bajeti kidogo, lakini kuna mtu ambaye anajisumbua ya kwamba sasa chakula kinaisha, divai, hata kakinywaji kanaisha, sasa tutafanyaje? Anajisumbua. Mtu ambaye anaweza kujisumbua kwa niaba yako. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo siku ya leo kama una utaomba, umwambie Mungu, ninaomba Mungu nipatie mtu ambaye anaweza akawa ananiombea. Bwana asifiwe sana. Mariamu akawa ni intercessor, anaombea huyu mwenye harusi, anamuombea, anasema ya kwamba hawana divai, hajatumwa na huyo bwana harusi, lakini yeye ameangalia hivi akaona ya kwamba tutaaibika, hawa wataaibika, lakini ninajua mtenda muujiza yuko hapa, wacha mimi nimwendee kwa sababu amealikwa. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo jambo la tatu hilo linatupelekea ili muujiza utendeke. Mimi nataka tuende na wewe hatua hizi. Ili muujiza utendeke, lazima sasa basi uwe mtu wa kufuata maagizo. Bwana asifiwe sana. Yesu akasema, kwa hivyo namba 3 ni instructions. Bwana asifiwe sana. Ili muujiza ule wewe unahitaji, wewe, kwa maana umekuja na mimi ninajua ya kwamba sisi wote hakuna mtu ambaye hahitaji muujiza utendeke katika maisha yake. Lazima ufuate maagizo ya kwamba wale watu wakaambiwa ya kwamba chochote kile atakachowaambia hicho fanyeni. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba akiwaambia fanyeni hivi, fanya. Hebu ulize jirani yako, wewe unafuata maagizo? Watu wengi hapo ndipo muujiza umekufia. Sio, hakuna mtu ambaye hana muujiza hapa leo, lakini muujiza umekufa kwa sababu watu wengi hawafuati maagizo. Hata akifanywaje hafuati maagizo. Sasa Yesu anawaambia, Mariamu anawaambia na mapema ya kwamba chochote kile atakachowaambia hicho fanyeni. Bwana asifiwe sana. Maagizo, instructions, ya kwamba kile ambacho wataambiwa wakikifanya wanasaidia, wanachochea muujiza wao kufanyika katika maisha yao. Sasa kuna watu ambao kwa sababu ya kukataa maagizo wameua muujiza wao. Bwana asifiwe sana. Wengi tu kwa sababu ya kukataa maagizo, instructions, ya kwamba wewe umeambiwa ya kwamba usikose kwenda kanisani na wewe uendi. Sasa wewe unatarajia muujiza ufanyikie pale nyumbani, hautafanyika kwa sababu umekosa maagizo. Bwana asifiwe sana. Lazima ujue ya kwamba hayo maagizo ni gani? Hayo maagizo yako kwa neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Yesu akasema ya kwamba basi chukueni, wekeni maji kwenye yale mabarasti. Bwana asifiwe sana. Wekeni maji pale. Wanaume wakachukua, hawakuulizana ya kwamba huyu anatufanyisha kazi gani. Walichukua maagizo hayo, wakatii, wakaenda wakafanya. Na maandiko yanasema, akasema ya kwamba tekeni sasa hayo maji, pelekeni kwa mkuu wa sherehe. Maandiko yanasema ya kwamba alipoonja tu hivi akasema, ha, tayari muujiza umeshakwisha kutendeka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jambo hilo lingine ambalo pengine hata ndilo lingekuwa namba 3 ni kwamba sio namba 3, ni namba 4. Lazima ili muujiza utendeke katika maisha yako, lazima uwe na vifaa. Bwana asifiwe sana. Lazima uwe na vifaa vinavyohitajika kwa ajili ya muujiza kutendeka. Bwana asifiwe sana. Siku moja mama mmoja katika kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 4, mama mmoja alienda pale akamwambia nabii Elisha ya kwamba kuna watu wanataka Watoto wangu, kwa maana mume wangu amekuwa na deni. Na Elisha akamuuliza ya kwamba una nini? Akasema niko na kachupa kamafuta. Akamwambia nenda ukaombe vyombo kwa majirani. Bwana asifiwe sana. Sema vyombo.
Vyombo.
Sema vyombo. Kuna watu wengi wanakuja kanisani wakiwa hawana chombo cha kuwekea. Kama hivi sasa kuna mtu amekuja na ameacha chombo. Sasa sijui ninaweka wapi. Bwana asifiwe sana. Sijui unataka uwekewe wapi wewe. Kile ambacho ninaongea sijui wewe unataka uwekewe wapi, kwa maana hawana vyombo. Bwana asifiwe sana. Sasa hawa walikuwa na vyombo, mabarasi. Maandiko yanasema ya kwamba ilikuwa na uwezo wa kuchukua zio 20. Kwa hiyo walikuwa na vyombo. Bwana asifiwe sana. Sasa wewe una chombo kweli? Chombo chako kipo. Unapokuja kanisani wewe una chombo cha kuwekewa? Una chombo cha kuwekewa ama utabaki unabeba nani? Uliza jirani yako kama uanga una chombo wewe. Kama una chombo lazima utafute chombo, kwa sababu muujiza hautatendeka. Muujiza utatendeka kwa sababu ya chombo. Chombo ndipo vitu vinawekwa na hapo ndipo mambo yanabadilikia. Bwana asifiwe sana. Ni kama sasa nikwambia kwamba utapokea fedha kwa akaunti yako na huna akaunti. Sasa hiyo haitaingia kwa maana hauna mahali pa kuwekea. Kwa hivyo lazima uwe na vyombo. Bwana asifiwe sana. Ili muujiza uweze kufanya nini? Uweze kutendeka katika maisha yako, lazima uhakikishe vyombo viko tayari. Vyombo vimetayarishwa. Yule mama akaenda akaomba vyombo, akafuata maagizo. Kwa maana alikuwa ameambiwa omba vyombo kisha ujifungie kwa nyumba. Halafu anza kumimina hayo mafuta kwenye hivyo vyombo. Ikijaa funika, weka hicho kingine. Maandiko yanasema alipofuata hayo maagizo, basi akajifungia kwa nyumba, weka mitungi mafuta, wacha mafuta, wacha mitungi ijae, wacha mitungi ijae, wacha mitungi ijae, mpaka wa mwisho akauliza ya kwamba kuna mengine, akaambiwa hakuna. Ile mafuta ikakatika. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu muujiza lazima ufuate maagizo. Lazima hakuna muujiza utatendeka kama wewe ufuate maagizo. Hakuna muujiza utatendeka kama hauna chombo. Bwana asifiwe sana. Lazima chombo kiwepo. Na lazima number 4, number 5. Number 5. Lazima kuwe na mtu ambaye anaweza akaku inspire. Kuinspire ni kufanyaje? Mtu ambaye anaweza akakutia moyo, Si wa kukuvunja moyo, Ya kwamba kama sasa umekuja ili mimi nikwambia kwamba muujiza utaenda kutendeka. Ikiwa mambo haya manne yapo, basi mimi nimekuja ili nifanye nikutie moyo, nikwambia kwamba itawezekana. Bwana asifiwe. Ya kwamba umekuja na unatamani ya kwamba kitu kitendeke katika maisha yangu, lazima kitatendeka. Pale kwa instruction kuna mtu mmoja pia katika kitabu hicho hicho cha Wafalme wa Pili mlango wa 5, utaona mtu anaitwa Naamani alikuwa na ukoma na alienda Israeli ili akaweze kuponywa ukoma wake. Akaenda kwa nabii na maandiko yanasema ya kwamba akaambiwa kwamba sasa wewe Naamani, enda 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 mpaka Yordani, nenda huko ndiko utaenda, utajichofya mara 7 na utapona. Kwa hivyo Yordani inakuwa chombo. Bwana asifiwe sana. Alafu maagizo ni kwamba nenda. Bwana asifiwe sana. Na akawa anakaa kaa pale anasema ya kwamba nilifikiria kwamba nabii atatokelezea niwekelee mkono ili mimi nipone. Na hivyo ndivyo watu wengi wanakuja kanisani wakiwa wanasema ya kwamba mimi nina, yani ako na njia yake. Kuna kile ambacho wewe unataka ufanyiwe hivi. Sasa isipofanywa unaona ya kwamba ni kama kwamba kile ambacho nimeambiwa ni kama kwamba hakitatendeka. Na Ndio maana ninasema ya kwamba unajua watu wameharibu maneno, na si kuharibu, ni wale ambao wanatendewa wanaharibu. Bwana asifiwe sana. Kwa mfano, mtu amekuja kwa sababu imani yake imekuwa si kubwa, ya kwamba nimwambia kwamba haya, nenda ulete maji nikuombee. Nitaombea haya maji uende nayo mpaka kule unakokwenda. Ukienda nenda ufanye hivi. Kwa nini? Ni kwa sababu nimeona ya kwamba imani yake yeye mwenyewe aamini ya kwamba mimi uwepo wangu mimi mwenyewe ninaamini ya kwamba ni mimi ninabebana na hicho. Sasa kwa sababu ya kusaidia hiyo imani unapatiwa kitu. Bwana asifiwe sana. Unaambiwa lete maji, nenda ulete kitambaa. Sasa watu badala ya kuamini sasa yule anayetenda muujiza, wanaamini maji, wanaamini kitambaa. Sasa hapo ndipo inaharibikia. Bwana asifiwe sana. Ila hakuna kitu kibaya na hizo vitu zote. Bwana asifiwe sana. Hakuna kitu kibaya na mafuta. Ila watu wanafikiria kwamba sasa nisipoweka hiyo, usiponiwekea hiyo mafuta, basi hakuna kitu kitatendeka. Na hawajui ya kwamba mafuta sasa ilitoka kwa mafuta ya halisi. Mafuta sasa ni ya roho. Ni mambo ya imani ya kwamba ninaamini ya kwamba tayari mafuta nimepakwa. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kule ninakokwenda mimi mwenyewe nikifika, kama umejipaka mafuta, ukijishikanisha, ukishika mahali hivi, yatabaki hayatabaki? Yatabaki hayatabaki?
Tabaki.
Yatabaki. Sasa wewe ndio umepakwa mafuta. Sasa kwa sababu ya imani zetu ambazo ni kidogo, tumekosa imani zetu zimekosa kuinuka. Ndio maana tunasaidika. Na tukisaidika tunatoka kwa imani. Yule ambaye tumemwalika tunafanya kama kwamba tumemsahau. Bwana asifiwe sana. Huyo Yesu ambaye ulikuja ukamwalika katika maisha yako ameingia hapo, yeye ndiye mtenda muujiza. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana huwa ninaambia watu, mtu ambaye hajaokoka ako taabani. Bwana asifiwe sana. Utasaidiwa tu, utaambiwa nenda ufanye hivi, mara unaambiwa kwako kumezikwa uchawi. Twende na majembe, twende tukafukue. Siwezi kufanya kazi kama hiyo. Bwana asifiwe sana. Nakwambia tuko hapa hapa, ninaomba hiyo uchawi unaisha nguvu ukiwa huko huko uliko. Kama umezikwa uendelee kulala pale umezikwa. Haleluya. Lakini si mimi na jembe hivi nifukue uchawi, hiyo sitafanya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sasa lazima upate mtu wa kukuombea, mtu wa kukutia moyo. Inspiration ni mtu wa kukuambia kwamba kile atakachokuambia we fanya, we fanya. Neno la Mungu linasemaje? Fanya hivyo, neno la Mungu limesema ukifanya hivyo kitu kitatendeka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hivyo sasa siku ya leo ukichukua hatua hizi ambazo ninakuonyesha, hizi ambazo ninakuonyesha, mimi sijui ya kwamba ni wapi pale ambapo unahitaji muujiza. Muujiza utaenda kutokelezea. Muujiza utaenda kufanyika katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Mimi sijui, na nakwambia tu, nikwambia kwamba siku hizi sasa hatufanyi mambo sasa kwa nafanya tu pole pole, kwa sababu ushajua ya kwamba kumbe ni kile ambacho nitafanya hicho, nikifanya hivi, nikifuata maagizo, kumbe kitu kimetendeka. Sasa wewe umekuja katika nyumba hii, haijalishi ni nini kile ambacho kimefanyika katika maisha yako, muujiza unaweza ukafanyika. Bwana asifiwe sana. Unaweza ukatoka hapa na muujiza, kama vile harusi hii aibu haikupatikana. Wewe unafikiria ingekuwaje? Unafikiria aibu ingekuwa kubwa namna gani? Ya kwamba umeita watu na sherehe imeharibika kwa sababu imekosa kile ambacho kinafurahisha watu. Kungekuwa na aibu kubwa. Na hivyo ndivyo maisha yako inaweza ikawa. Maisha yako huenda kuna kitu ambacho hakipo, kimeisha, kimekatika. Bwana asifiwe sana. Na unataka kirudi, unataka kiwepo. Sasa hata kujiuliza ya kwamba ni nini hicho ambacho pengine hakipo katika maisha yangu, kwa maana sasa nimejua ya kwamba mtenda miujiza nikimwalika akija atafanya muujiza. Bwana asifiwe sana.
Ataregesha kile ambacho hakipo, kama vile ambavyo divai sasa imekatika, imetindika, hivyo ndivyo akiwepo. Tukimuita hata asubuhi ya leo, tukimuita kwa hiyo hali, lazima ataitika, na akiitika tayari muujiza utatendeka. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba ni mpaka sasa uanze kujiuliza ya kwamba ikiwa ilitendeka, sasa sisi hatuko Kana ya Galili. Bwana asifiwe sana. Hatuko kule Kana ya Galili, tuko hapa kanisani. Ni sisi. Ni mpaka uanze kujiuliza ya kwamba ni nini kile ambacho ninahitaji, na ninajua ya kwamba wengi wetu tumekuja, na ndio maana nikakwambia niruhusu nisiongee na huu mwili, wacha niongee na huyo mtu ambaye ataondoka. Hilo hitaji ambalo uko nalo, hilo ambalo linakufanya badala ya kulala. Unajua wakati mwingine nisipoweka alarm mimi nalala kabisa. Bwana asifiwe sana. Sina stress. Nalala piu straight bila kuamka ati usiku ninasumbuka ati niko na matatizo yanayonisumbua. Hapana. Sasa najua kuna watu, kuna mtu, kuna mmoja nilikuja nikaombea hapa Jumapili. Alikuwa halali, alikuwa naona giza ikiingia, anastuka. Anastuka, anababaika, anashindwa nitafanyaje, kwa maana zile ndoto ataota, ataota ndoto za kushtua. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba sasa huyu mtu ambaye ndiye ninaongea naye sasa, ndiye nataka sasa anisikie, nimwambie kwamba hilo tatizo, kwa maana huyo ndiye anafanya mwili ukae vile ambavyo unakaa. Mwili wako unaweza ukawa umebeba spirit iliyo na ugonjwa. Bwana asifiwe sana. Na ndiyo maana mwili nao unaweza kukubali ukasema ya kwamba na mimi ni mgonjwa. Bwana asifiwe. Mtu anaweza kubeba spirit iliyo na kifo na mwili nao ukawa umekubali ya kwamba after all ni kwenda tunaenda. Sasa niruhusu niongee hiyo na hiyo ili niiponye asubuhi ya leo. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba leo ikiwa spirit yako itasikia habari hizi ya kwamba kwa kweli muujiza unaweza ukafanyika. Sasa ya kwako la kwanza ni kuanza kukumbuka kama wewe umemkaribisha Yesu katika maisha yako, kwa sababu yeye ndiye mtenda muujiza. Yeye anangojea tu ya kwamba mimi nikialikwa popote pale alienda, maandiko yanasema alitenda mema. Ikiwa yuko ndani yako leo, lazima atende mema katika maisha yako. Hakuna jambo lako hata moja linaweza likaharibika akiwa pale ndani. Bwana asifiwe sana. Siku moja wanafunzi walikuwa kwenye chombo, wanataka kuvuka ng'ambo ile nyingine, upepo ukaja, bahari ikachafuka, mawimbi yakawa makali, wakataka kuzama. Maandiko yanasema ya kwamba Yesu alikuwa amekaa tu, kuna mahali kwa boti panaitwa shetri, ati alikuwa kwa shetri amelala, boti iko karibu kuzama. Wale wanafunzi wakajaribu ujanja wao wote, kama vile hata wewe unajaribu kujiokoa. Ni biashara inaenda vibaya, umekopa mikopo hapa na pale, unajaribu kuiokoa, lakini bado mawimbi inapiga tu, inapiga tu, inapiga tu, iko karibu kuzama. Sasa wanafunzi, mmoja akaenda akamwambia Yesu, sisi tunang'ang'ana huku wewe umelala bwana, namna gani? Yesu akaamka akawauliza ya kwamba mbona hauna imani? Bwana asifiwe sana. Ya kwamba leo nataka imani yako sasa, nataka imani yako ianze kuinuka, kuamuka, ya kwamba hali yoyote, iwe ni kazi, iwe ni afya, iwe ni nini, muujiza utatendeka. Ambia jirani yako, muujiza utatendeka. Muujiza utatendeka. Muujiza utatendeka. Hiyo kile kilichofunga kitafunguka, kitaachilia katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanasema ya kwamba walipojaribu kumwamsha tu Yesu, Yesu akawaambia mbona hamna imani? Lakini hivyo hivyo akaamuka na akakemea upepo, akawaambia upepo tulia. Akaambia bahari, mawimbi kuwe shwari, na kukawa shwari. Bwana asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa yuko ndani. Sasa ndiyo maana nasema mtu ambaye ako na Yesu, Watu wengi wamempokea Yesu na hawakujua ni kwa sababu gani nimempokea Yesu. Hali inaenda vibaya, wanahangaika, wanababaika hapa na pale kwa sababu ya kutokujua. Sasa wanaenda huku na huku, wanakimbia huku na huku, kumbe ilikuwa rahisi kumwamsha huyu Yesu aliye ndani yao, kwa sababu ameshakwisha kufanya mwaliko. Hebu ulize jirani yako, wewe ulifanya mwaliko wewe? Ulimwalika Yesu? Umemwalika katika maisha yako? Kwa sababu sasa ukiwa hujamwalika, ndio maana sasa hauna mtu wa kutulia.